Na bingwa wa New York City Marathon Albert Korir amesema yuko tayari kabisa kutetea taji yake katika mbio za mwaka huu zitakazoandaliwa tarehe 6 Novemba. Anasema anafanya mazoezi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba anajiunga na orodha ya wanariadha wachache ambao wamefanikiwa kuhifadhi taji zao katika mashindano hayo ya kila mwaka.
Korir alishinda makala ya 50 ya mbio hizo mwezi Novemba mwaka jana, miaka miwili baada ya kumaliza wa pili. Atajiunga na mwenzake Evans Chebet aliyemaliza wa pili mwaka 2021, Mohamed El Arabi wa Morocco pamoja na mshindi wa London Marathon mwaka 2020 Shura Kitata wa Ethiopia.
Second 2 years ago, and yes, number one.
Katika mashindano ya wanawake, Peres Chepchirchir wa Kenya pia atanuia kutetea taji yake katika mbio hizo. Alishinda mbio hizo mwaka jana, miezi minne baada ya kushinda medali ya dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki ya Tokyo. Alisema atanuia kuvunja rekodi ya mbio hizo baada ya kumaliza sekunde 8 nje ya rekodi mwaka jana. Ataungana na mshindi wa medali ya fedha duniani Hellen Obiri ambaye atashiriki katika mbio za marathon kwa mara ya kwanza. Orodha ya wanawake pia utajumuisha mwanariadha aliyemaliza wa pili mwaka jana Viola Cheptoo wa humo nchini, Gotytom Gebreslase wa Ethiopia, Lonah Salpeter wa Israel, Wamarekani Des Liden, Sarah Hall na Emma Bates pia watashiriki. Gebrselassie alishinda mbio za marathon za duniani jijini Eugene, Oregon mwaka uliopita, ilhali Salpeter alinyakua nishani ya shaba.